Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Kajala Frida. Kajala Frida na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kama ambavyo nimetoka kuletea story kwamba bwana Kajala anasema CVA ni mtu ambaye ana makabila matatu. La kwanza ni Mngoni plus Mnyamwezi lakini plus Makonde, na hiyo yote ni kwa sababu ya mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa Makonde. So naye ameamua kupokea yale mapenzi kwa upendo pia, na ameamua pia kubadilisha hata kujiongezea kabila lingine kwamba bwana ya CVA pia ni Makonde, naweza kaongea Kimakonde. Na tunafahamu kule Songea na Mtwara ni karibu karibu sana, kwa hiyo manake pia huyo ni Mungoni kutoka Songea. Kwa akiongeza pia mtoto ya Mtwara Kimakonde pale inakuwa shwari, au sio? Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kuposti hapa picha za Kajala Masanja katika mwonekano mzuri kweli kweli. Hapa alikuwa katika hoteli moja hivi ya kifahari kweli kweli. Alafu hapa juu kuna hiyo sasa, kuna huo ujumbe ambao unasema Mungoni Mnyamwezi plus Makonde. Unaona bwana. So Mange Kimambi kuona hizi picha kaamini kwamba bwana I say hapa lazima mtoto wa watu Harmonize Konde Boy Mjeshi abadilishe hata dini kwa sababu ya huyu mwanamke. Mange Kimambi amekiri kwamba bwana Kajala Masanja ni pisi kali mjini. Japo umri wake umesonga, kilomita zimesoma, kilomita ni nyingi kweli kweli, lakini ame appreciate kwamba bwana Kajala Masanja ni moja kati ya pisi zinazotikisa jiji. Kajala Masanja ni moja kati ya pisi zinazotesa mji. Amekuja hapa na kuposti hizo picha, alafu anakuja na kusema kwamba jamani, ila tuseme tu kweli, Kajala ni pisi, Kajala ni pisi. Hapa Makonde ni halali abadilishe dini. Hapa Makonde ni halali abadilishe dini. Huyu akaja akasema kwa umri wake kwa kweli ni pisi ya kwenda, alafu yeye na Rajabu wanaendana sana, kwamba kwa umri huo alionao Kajala Masanja kiukweli ni pisi ya kwenda, kwa sababu ni wachache sana ambao wanafika umri kama wa Kajala Masanja alafu wanaendelea kuwa mapisi kama alivyo pisi Kajala Masanja. Kwa maana yake Kajala na Zari Boss Lady wanaweza kuongea lugha moja kwamba bwana, najua mimi ni mtu mkubwa, lakini ukiangalia umri wangu ni kama mtoto, yani ukiangalia muonekano wangu ni kama mtoto mdogo. Kajala Masanja pamoja na Zari Boss Lady wanaweza kuongea lugha moja. Kajala, Zari, lakini hata kina Wolper hao, kina Irene Uwoya, kina Aunty Ezekiel ni wakubwa hao. Hao wanaweza kuongea lugha moja. Kwa sababu Kajala Masanja na miaka sasa hivi anaelekea 39 sasa, si mtoto. Yakaja akasema kwamba yani nitamdharau sana Rajabu kama atabadilisha dini kwa ajili ya wowowo. Huyu akaja akasema kwamba kabadili kwa eti kabadili kwa ajili ya mawowowo jamani, kwa sababu kwamba Kajala ni mzuri aisee, wanaokataa hawataki tu kukubaliana na ukweli, kwa sababu kwamba ila sura hana, tuongee tu ukweli. Yakaja akasema ni kweli sura ngumu, makeup inambeba, kwa sababu kwamba kashazeeka, peace amwachie mwanae Paula, kwa sababu kwamba matunda ya mazoezi hayo bila kukata tamaa, kwa sababu kwamba no fake zone hiyo, kwa sababu kwamba huyo PCOG na sio fake fake. Mwingine akaja akasema sijawahi kuona wapenzi wenye heka heka kama hawa. Anasema kama hawatakuwa gym basi wapo majini kama samaki. Anasema kama hawapo majini basi wapo mbugani. Tena hawavagi nguo mwili mzima, wanatuvalia nusu nusu tu. Mwingine akaja akasema kwamba huna hela ndugu yangu, ndio maana una makasiriko makubwa sana. Akaja akasema kwamba umeitwa au ni shobo zako tu. Kwa sababu kwamba anajiuliza ni gani kwamba anajiuliza ni gani wanafanya kazi hawa au ndo maswali ya tusiokuwa nacho. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kaka anatufanya tuone kweli hatuna mahusiano walai.
Kwamba Harmonize anafanya watu waone kwenye mahusiano wao ni kama tu hawapo katika mahusiano, kwa sababu wakina Harmonize na Kajala ndo watu wenye mahusiano yao. Mwingine akaja akasema kwamba kalivyotulia, I need that comfortability. Kwamba Kajala bwana kalivyotulia kwenye hilo tukutuku. Anasema kwamba I need that comfortability. Kwa sababu kwamba comfortability need money my friend. Anasema kwamba if you have money you're gonna be happy forever. Mwingine akaja akasema Kajala ni mchoyo, hatoi namba za waganga wake. Hatoi namba za mganga wake, sijui yuko vipi jamani. Huyu akaja akasema kwamba yupo Mtwara, Mikindani. Huyu akaja akasema kwani ni kweli nyie wa Tanzania mnaroga eh? Anasema kuuliza sio ujinga. Huyu anatokea Kenya. Huyu akaja akasema Harmonize anawafanya wanaume wenzie wajione nguchiro tu. Mwingine akaja akasema nimecheka kwa sauti jamani, kwa sababu kwamba penzi lina hekaheka hili, hata Gea Habib na hekaheka zake haingii hapa. Haya bwana, huyo akaja akasema Mungu Kajala Masanja nione na mimi jamani. Huyo akaja akasema kwamba tutatoboa tu mai wangu, tuendelee kujipa moyo. Watu bwana, komenti zao ni hatari. Kwa sababu kwamba haya sasa ndo haya, baada ya miaka kadhaa wanafulia, wanaanza kuwa kama wakina Ustaz Juma na Musoma. Kwa sababu kwamba haki wananoga bwana, wanaenjoy. Maskini Zuchu kajiingiza kwenye mapenzi ya kipuzi kwa yule jamaa. Kwa sababu kwamba mganga wa Kajala ajengewe sanamu lake jamani. Mwamba kashikwa kashikika. Kwa sababu kwamba msanii wetu pendwa East Africa kwa sasa ni Konde Tembo, ukiachana na Domo cha Ijaba enzi zile. Kwa sababu kwamba hawa wapuuzi wanaweza kukufanya umchukie mpenzi wako na kumuona hapambani. Huyu hapa akaja akasema safi sana, mwambie wifi Kajala atuletee mtoto jamani. Anasema kwamba akijichanganya na atulie, akijichanganya renje zetu tunazichukua. Kajala, watu wa Mtwara wanataka mtoto, lakini pia wanakuomba sana utulie na Konde Boy. Ukijichanganya tu wanasema renje zao wanazichukua. Lakini Harmonize anasema Kajala si mtu wa vitu, na wala Harmonize akiwa hana hatamani cha mtu. Kwa anamjua Kajala labda ni mwanamke ambaye anajiheshimu sana. Akishaamua kuwa na wewe ni wewe tu, akishaamua kuwa na mwingine ni mwingine. Ndio hivyo. Ndio maana Harmonize anamwamini sana, anasema Kajala si mtu wa vitu. Kama huna atalala, kama unacho atakula, na kama huna hatamani cha watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.